Mambo vipi? Naitwa The Icon Queen. Leo nipo katika kanisa mojawapo la Anglican. Viongozi wa chama na serikali wamekuja kutoa shukrani zao. Kama itakumbukwa, tarehe 27 mwezi wa 11 kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na watumishi na watu wengi walipewa muda wa kujiandaa, lakini pia shughuli zote zilisitishwa ili kufanya uchaguzi. Viongozi wameamua kutoa shukrani katika maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa uchaguzi uliopita, kwani CCM ilishinda kwa asilimia kubwa sana. Wakaona sio mbaya wafanye hili jambo maeneo mbalimbali na kujiandaa pia kwa uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Viongozi wanao na rai, wanao hamasa, lakini wanao furaha sana kwa siku ya leo kutoa shukrani zao zilizoambatana na sadaka. Karibu sana uendelee kuwasikia, lakini mafunzo mbalimbali yatakayotolewa na mchungaji na wadau wengine. Karibu sana uendelee kuangalia na kuenjoy na kujifunza mambo mengi ambayo wewe utayachukua na kuyatumia katika maisha yako. Karibuni sana. Hilo ndio kanisa kama mnavyoona, ndugu watazamaji, la Anglican, ndo tunaelekea huko kwa ajili ya hiyo shukrani. Kama mnavyoona ndo tupo kanisani sasa. Mnaenda kuona hao viongozi baada ya kutoka ibadani wanalipi la kutoa. Karibuni. Sasa kama mnavyoona ndugu watazamaji, ndio tuko na hao viongozi wa serikali pamoja na chama ambao wamekuja kutoa shukrani zao za dhati kwa ajili ya ushindi mkubwa sana wa chama cha CCM kwa ajili ya serikali za mitaa. Wataenda kutuambia maoni yao, lakini pia kipi kimewafanya waje watoe shukrani, lakini pia wanawaambia nini na wanatoa rai gani kwa wananchi wengine ili waweze kujifunza mambo mengi kutoka kwa hawa viongozi. Hapa nipo na mwenyekiti wa
Asante sana, asante sana. Kama nilivyojitambulisha ndani kanisani, kwa jina naitwa Innocent Mtweve. Kwa kweli leo nimejisikia vizuri sana sana, kwa sababu kitu kama hiki tunakishukuru Chama cha Mapinduzi na serikali yake kubuni na kuona kwamba tunafaa kuungana pamoja na kusali pamoja na kutoa shukrani mbele za Mwenyezi Mungu ili kushukuru uchaguzi uliopita na kuomba tena uchaguzi ujao uwe ni wa mafanikio kama tulivyopata mafanikio ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya hapo nashukuru sana.
Kama mmemwona ametoa shukrani zake za dhati, lakini pia amewaasa tuwe tunafanya ibada za shukrani kwa chochote kile ambacho kinafanyika katika maisha yako ya uhalisia, kwa sababu tuko nyakati za mwisho, kila jambo tunahitaji kumtanguliza Mungu ili tuweze kufanya maendeleo binafsi, lakini pia ya taifa kwa ujumla. Nipo na katibu mwenezi hapa, pia anajisikiaje kwa ajili ya siku ya leo? Karibu katibu.
Asante. Kwa jina naitwa Boniface Gideon Mlowe, ni katibu mwenezi tawi la Mdidili, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli nimefurahishwa sana pindi ujumbe uliponifikia kwamba tunataka tukatoe shukrani ya pamoja kwa maana ya muungano wa madhehebu mbalimbali. Kwa kweli jambo hili nalipenda na liendelee kuwa endelevu. Pia tumezidi kumwomba Mungu wetu atujalie uchaguzi wa mwakani uje ufanane na uchaguzi wa mwaka huu, kwani uchaguzi wa mwaka huu umeleta mafanikio makubwa sana kwa kupita kishindo cha ushindi mkubwa. Tunaomba Mungu atupiganie na pia tukaombe tena mwakani Mungu akatutangulie ili tuweze CCM iweze kushinda kwa kishindo kikubwa. Asante.
Mmemsikia jamani, amesema kwamba tuendelee kuiombea CCM iendelee kushinda hata uchaguzi wa mwakani 2025 tushinde hivyo hivyo kwa kishindo, kwa sababu ni chama kilichoshika hatamu, lakini ni chama kinachofanya vizuri sana. Ukijaribu kuangalia nyanja mbalimbali za elimu na mazingira na kila kitu, mambo yanaenda sawa, ni kwa ajili ya juhudi ya serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi. Lakini namuona kuna mama mwingine hapa, atuambie ana cheo gani katika chama, lakini pia anatuambia nini na tujifunze nini kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Karibu mama.
CCM oye! Kwa majina naitwa Mary Aidan Roga, ni katibu wa UWT kata ya Lugalawa. Namshukuru Mungu kufika hii siku ya leo na kupata mafanikio haya. Leo tumekuja hapa kumshukuru Mungu, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kishindo, na pia tunazidi kuomba uchaguzi wa mwakani uwe mzuri na tushinde kwa kishindo.
Kina mama tunaweza tukishirikiana na kina baba kama mnavyoona, tumejitahidi na tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba tuombeane ili wote tufike salama mwakani, na tunamwombea pia mama yetu Samia Suluhu Hassan ili afanikishe kwenye uchaguzi wake. Asante.
Lakini jamani, kama mnavyoona hata wamama pia wapo katika kupambania habari ya chama. Kama mnavyoona rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni mwanamke, lakini pia wanawake wapo, hawapo mbali sana na juhudi na shughuli mbalimbali za chama. Hata mimi mwenyewe niko vizuri sana, ni kada mzuri sana wa chama kama mnavyoniona. Leo siko tu kwenye jezi kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, lakini mnaona namna gani inapendeza jamani. Mimi nimejifunza mengi, lakini hapo unapoona ni madhehebu yote. Sio kwamba ni kanisa la Anglican tu, hapana, madhehebu yote wamekusanyika pamoja, wameona waje wamshukuru Mungu siku ya leo ya Jumapili kwa ajili ni jambo jema sana. Na tulio wengi jamani, tuige mambo mazuri kutoka katika taifa letu na mambo ambayo wanaifanya serikali yetu sikivu na tulivu katika kuandaa na kufanya mambo mengi ambayo yanatufanya sisi tunaishi maisha ya amani, lakini maisha ya maendeleo endelevu. Tuko na mtu mwingine hapa, tuambie yeye vipi siku ya leo amejisikiaje? Karibu baba.
Asante. Mimi kwa jina naitwa David Charles Mgimba. Mimi nimefurahi sana kwana tuliposikia taarifa hii tulikaa vizuri na tukaliongelea kwa leo tutoe shukurani. Shukurani hizi tunatoa kwa sababu Mungu mwenyewe ametupigania mpaka tukashinda kwa kishindo.
Lakini pia kuna mwenyekiti wa tawi katika kijiji chetu, ataenda kutuambia pia amejipanga vipi katika kulitumikia taifa na kijiji chake kiujumla. Karibu mwenyekiti.
Asante sana CCM oye. Basi kwa majina naitwa Dietrich Anton Malongo, ndo mwenyekiti wa tawi hili. Kwa kweli tumefarijika sana tulivyopata ujumbe kwamba nitakuwa tutoe salamu au tusome misa za shukrani kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kweli Mungu ni mwema, tunamshukuru, ametuwezesha kama chama tumepata ushindi mzito na tunatarajia, tunategemea Mungu kwa kuwa ni mwema hata 2025 Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo sana. Asanteni sana.
Sana bega kwa bega na chama katika shughuli, na hata leo kwenye kutoa shukurani pia serikali ipo hapa, tuko na ulinzi vizuri kabisa na mambo yameenda vizuri. Ataenda kutusalimia, lakini atatuambia yeye ni nani. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Kwa majina naitwa Fadhili Tajiri Mbwana, afisa mtendaji wa kijiji cha Mdidili. Niko hapa kwa ajili ya kushirikiana na chama kwa ajili ya kutoa shukrani hii. Asanteni sana.
Sasa ndugu watazamaji, nipo na mwenyekiti sasa ataenda kutuambia baada ya kushinda uchaguzi kwa kasi ya hali ya juu, lakini tayari ameshatoa shukrani zake. Sasa atuambie amejipanga vipi kwenda kuwatumikia wananchi wake wa kijiji chake, kwa sababu ni mtu ambaye miongoni mwa watu ambao ameshinda kwa asilimia karibia 100. Mwenyekiti, sasa utuambie umejipanga vipi, lakini na mikakati gani yako binafsi ukiacha mbali ya serikali?
Asante sana. Kuhusu mikakati, kwa kweli nimejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri kuwatumikia wananchi na nina deni kubwa kuwatumikia wananchi wa Mdilidili kuhusiana na ushindi mkubwa walionipatia katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa nafasi ya ngazi ya mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo ninaamini kabisa yale yote niliyoyaahidi katika kipindi cha kampeni na yale ambayo sijayaahidi ninakwenda kuyatekeleza kwa kishindo ili kukipa imani Chama cha Mapinduzi na kunipa imani mimi mwenyewe binafsi katika uchaguzi unaokuja. Asanteni sana.
Asante. Lakini pia unawaambia nini sasa ambao wamekuchagua? Wafanye nini? Waonyeshe ushirikiano gani kwako ili wewe uweze kwenda sambamba nao?
Asante. Ushirikiano ni kwamba wanatakiwa tushikane, tutoe itikadi zetu za kisiasa, yani tutoe itikadi zozote zile ambazo za makundi yalishavunjwa ndani ya chama na sasa tumebaki wamoja, na wale ambao kwa sababu yalikuweko na makundi ya chama, vyama vya upinzani, tunawaambia sasa turudi, mimi ndio kiongozi wao, tuendelee kukitumikia kijiji chetu na hatimaye nchi kwa ujumla.
Katika unaambiwa katika msafara wa mamba hata kenge pia wapo. Katika watu ambao unawaongoza wapo wale ambao ni wasumbufu na wale ambao wanaenda mstari kuendana na kasi yako. Wale wasumbufu kwa sababu tayari umejipanga upya na mikakati mipya, unawaambiaje ili waweze kujipanga?
Kimsingi wasumbufu wanatakiwa wafike mahali wakubali yaishe tu, warudi tuungane, tuwe kitu kimoja, tuijenge nchi.
na kijiji chetu kwa ujumla.
Wasumbufu jamani, wale ambao hatuendi sawa, tumeambiwa tukubali yaishe. Tuendelee na kasi hii ambayo tayari kiongozi wetu ametuambia kwamba tushirikiane ili tuweze kujenga taifa na kizazi kijacho. Sasa hivi kumekuwa na sakata kubwa ili la ukatili ambao watu wengi mambo yamekuwa mengi mengi ambayo wakati mwingine yanafanya taifa linakuwa na mtikisiko kidogo. Unasemeaje hilo swala wewe kama kiongozi?
Sawa, kwa kweli wimbi la ukatili, kwa mfano ubakaji, ulawiti na mambo mengine, kimsingi tunayapinga sana na tunaiomba serikali yangu na wananchi kwa ujumla tuendelee kushirikiana sana kukomesha na kutokomeza kabisa vitendo hivi viovu na watu kuwafikisha katika vyombo vya sheria ili sheria ifuate mkondo wake.
Ukiachana na serikali, maana wamekuwa wakitupia serikali lawama. Unakuta mtu yeye anajua kabisa kwa mtu fulani jambo fulani limefanyika, lakini anaogopa kwenda kutoa taarifa kwenye ofisi ya kijiji au kwako au polisi, akihofu kwamba anaporudi nyumbani atakutana na kutengwa na kuonekana yeye hana maana kwenye jamii wala nini. Unawaambia nini wenyewe ukiachana na swala la kubebesha mzigo serikali? Maana serikali haipo muda wote na wananchi, kuna wananchi wenyewe na wanajuana katika mitaa na sehemu wanazoishi. Unawaambia nini hao wafanye nini?
Asante. Mimi nafikiri nawapa rai kwamba yani kimsingi kijiji chetu, nchi yetu inajengwa na sisi wenyewe. Kila mwananchi mahali alipo ni mlinzi wa mwenzie. Kwa hiyo tuache woga, tuache kusema kwamba kila kitu kifanywe na serikali. Mwananchi mahali ulipo, wewe mwenyewe usimama, toa ushirikiano, toa ushahidi mahakamani inapobidi, na hatimaye ili kuweza kutokomeza hii wimbi baya litakalokuwa linajitokeza la ulawiti na mambo mengine.
Ndugu mtazamaji, tunaambia charity begin at home. Wewe mwenyewe ndio wa kwanza wa kutoa ushirikiano katika viongozi wako ili mambo yaweze kwenda sawa. Hauwezi ukalaumu kiongozi wakati wewe mwenyewe una wajibu wa kutoa taarifa ovu, una wajibu wa kufanya kazi pasipokuwa na shuruti aina yoyote. Kwa hiyo kama mwananchi unapenda nchi yako, unaishi kwa amani, ya kupasa ufuate sheria bila shuruti. Watazamaji, asanteni sana, ulikuwa pamoja nami The Icon Queen kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tunasema asante kwa kutazama, lakini pia tunaenda kukuambia CCM oye, kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.